Mr. Speaker, niliona hivi majuzi Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunitaja. Unataka tukae na wewe chini kama guni. Kama guni, kama guni. Kama guni. Na ni ukweli pia nitakukaribisha tu. Okay, Mheshimiwa Rais, kila mara ukiona pale kuna ugomvi na ukiona pale kuna ugomvi ikisemekana inafaa unatatua na unakosoa. Ukiona pale wengine pale watu wako wengi na wengine wasikizane na waelewani, unatatua. Manake hapa ukiona kuna wengine wana purupupu, wengine wana wakishakaa na wewe kwa chini ya meza na wengine wanalala kwa mtaro huko. Sasa wanasema ati yo wale ni magunzi, wale ni magunzi. Two terms wakishakula, na sisi tulikuwa ma two terms hapa, tulikuwa imeiva mzuri, sisi tukashindwa,
Toboa.
tulikuwa tumeiva mzuri hapa na ilikuwa imeiva bila shindwa. Sasa watu kwa msituni, mara kwa hoteli, mara Kawangware, mara Naivasha, mara Juja Road, na ni kwa hoteli kubwa kubwa.
Eh. Ai. Ai ai ai. Ai.
Anyway, asante sana. Okay, nikienda kwa mada,
Mada direct.
tumekuwa na safari zote za marais katika taifa nchi yetu ya Kenya.
Safari.
Bwana tafadhali. Nchi yetu ya Kenya. Manake rais akielekea nchi za nje zote za pembeni kwenda kuitisha mswada. Na mswada inafaa, mswada ikija
Mswada wa fedha.
inafaa mswada wa fedha ya kujenga. Mi ya juzi imekuwa ni Ebola. Ebola. Mr. President, rekebisha tu hapo. Rekebisha hapo. Siko maana mko rekebisha hapo. Na pia wewe wacha kukaa na watu karibu nao na wewe wanakudanganya. Hao ni makatel. Ground nine mbaya. Ground mbaya. Haya, naenda kwa Oburu Odinga.
Power.
Oburu Odinga.
Bwana, ende kufe huko.
Ulisema
Wacha ufala bwana. Heshimu Uhuru.
naenda kwa Oburu Odinga.
Tucheze
Oburu Odinga.
Bro godhogi no wala bwana.
Oburu Odinga ulisema hakuna power.
Power iko.
Power iko. Sasa pia watu wanalia electricity power ama ilikuwa Kenya power ama
Ai, power iko. Tunataka power.
ilikuwa ile stima ama gani? Ni power gani? Utuelezee Oburu ndio udhibitize ili Wakenya wakuwe stress free katika taifa letu la Kenya.
Power.
Manake pale tunaelekea sio mzuri, tupendaneni. Mimi kama siku wa manane wana rais, hata ukinikaribisha ukidio mamanda yangu nitakubali tu.
Asante.